Nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu. Moja kwa moja tuanze na Kirinyaga ambapo Ibrahim Karanja ako ange na magavana kufuatafuata na kunusanusa wanafanya nini, wanapanga nini kuhusiana na ugatuzi. Ibrahim, tupashe mengi kutoka kule.
Naam, asante sana mwenzangu Lofty Matambo. Nipo katika kaunti ya Kirinyaga nje ya afisi ya gavana Anne Waiguru ambaye ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga, na chini ya dakika moja ambayo imepita Lofty, maafisa kutoka kitengo cha usalama wameingia hapa tayari kwa mkutano ambao unafanyika leo hii. Kumbuka ni mkutano tu kuhusu utayarishi ama utayarishaji wa kongamano hili ambalo litafanyika kuanzia tarehe 4 hadi 8 Machi mwezi ujao. Kwa hiyo Lofty, maafisa hao wamefika ili tu kuweza kuripoti kwa ile kamati ambayo inafika hapa ya kuweza tu kuongoza kongamano hili. Ni kamati ambayo inaongozwa na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ambaye pia ni naibu mwenyekiti katika kongamano au baraza la magavana. Pia mwenyekiti katika baraza hilo Wycliffe Oparanya ambaye pia ni gavana wa Kakamega anatarajiwa kufika hapa wakati wowote kutoka sasa, na pia gavana mwenyeji hapa Gavana Anne Mumbi Waiguru wa Kirinyaga pia yupo katika kikao hiki ambapo wanajadiliana mambo kuhusu kongamano hilo. Je, kaunti ya Kirinyaga ipo tayari kuweza kufanya kongamano hili ama kuweza tu kuwakaribisha zaidi ya watu ambao wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hili, watu zaidi ya 6,000 ambao watakuwa hapa, miongoni mwao Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto ambao pia wanatarajiwa kuwa hapa. Kwa hiyo swala la usalama litakuwa limetiliwa mkazo ama litakuwa ni mojawapo ya ajenda ambazo zitakuwa zikijadiliwa hapa leo hii, kujua tu ni vipi ambavyo vitengo vya usalama vimejitayarisha katika kuhakikisha kwamba watu wote watakaohudhuria kongamano hili na wote ambao watakuwa wakihusika wanapata usalama ya kutosha na kwamba hakuna hatari yoyote kuhusu usalama wao hapa. Pia watakuwa wakizungumza kuhusu matayarishi ambayo kaunti ya Kirinyaga imefanya. Kumbuka wiki mbili hivi zilizopita tulikuwa hapa katika kaunti ya Kirinyaga kuweza tu kuangalia hali na kujua vipi ambavyo wamejitayarisha, tukaweza kuangazia jinsi walikuwa wameweza kufanya shughuli za kuweza kuimarisha barabara ya kuelekea katika eneo hilo ambapo kongamano hili litafanyika. Kongamano hili ni la sita la magatuzi na litakuwa likifanyika katika chuo kikuu cha Kirinyaga kuanzia kama nilivyosema hapo awali tarehe 4 hadi 8, na mabarabara ambayo yanaelekea katika chuo hicho kwa sasa tayari yameanza kutengezwa ama tayari yameanza kuimarishwa. Wiki mbili zilizopita tuliweza kuonyesha barabara kutoka katika mji wa Kagio ambao ndio mji ambao unaingia katika kaunti ya Kirinyaga ukija hadi hapa ambapo tupo ni mjini Kutus, na pia katika mji wa Kerugoya ambapo mabarabara tayari yalikuwa yameanza kupanuliwa na pia kuweza tu kutayarisha mahala pa kuegesha magari. Pia wafanyabiashara wameweza tu kujitayarisha sana ili kuweza kufaidika na kunufaika kutokana na kongamano hili. Kumbuka kwamba baadhi ya hoteli ambazo zimeweza kuratibiwa ama kuweza kutajwa kama hoteli bora zaidi kwa wakazi hapa ama wale wageni ambao watakuwa katika kaunti hii kuweza kuyatumia wakati ambapo watakuwa hapa. Watakuwa hapa kwa siku 4, na hivyo itakuwa ni kongamano itakayofaidi zaidi ya kaunti 5 ambazo zinapakana na kaunti ya Kirinyaga. Manake hoteli ambazo zimetajwa pia ni hoteli zikiwemo kutoka kaunti ya Kirinyaga, hoteli pia kutoka kaunti ya Embu, hoteli kutoka kaunti jirani ya Nyeri, kaunti ya Murang'a na pia kaunti ya Laikipia haswa mjini Nanyuki. Kwa hiyo ni kongamano ambalo linatarajiwa kwamba litakuwa na manufaa kubwa zaidi, sio tu kwa wakazi hapa katika kaunti ya Kirinyaga bali pia kwa wafanyabiashara. Wiki mbili zilizopita gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru alitaja kwamba kongamano hili litatumia takriban shilingi milioni 94 na ni fedha ambazo zimeweza kuchangwa na kaunti zote 47. Kwa hiyo kila kaunti imeweza kuchangia tu kuhakikisha kwamba kongamano hili litakuwa la kufana na ni kongamano ambalo litaweza kufaidi ama kuweza kupata malengo yake kuu. Pia gavana Waiguru kwamba alitaja kuwa pale ambapo wageni hawa watakuwa wakifika katika kongamano hili watakuwa pia wakiweza kuzuru maeneo tofauti katika kaunti hii ya Kirinyaga ili tu kuweza kujua kaunti hii ina yepi ambayo pengine wangeweza kupenda ama kaunti hizi zinaweza kufanya biashara nayo kwa pamoja. Kumbuka kaunti ya Kirinyaga ni mojawapo ya kaunti ambazo zinajivunia haswa katika sekta ya kilimo. Ni kaunti ambayo inajivunia katika ukulima wa majani chai na pia ukulima wa kahawa, na kabla sijasahau pia ukulima wa mpunga ama ukipenda manake eneo la Mwea, eneo la Kirinyaga Mashariki ukipenda, ndio eneo ambalo linakuza mpunga kwa wingi zaidi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo kuna mambo mengi zaidi ya kaunti hii kuweza Kufaidika pindi tu kongamano hili litakapofanyika mnamo tarehe 4 hadi tarehe 8. Pia tuliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa ambao pia walikuwa wametuelezea tu matayarisho yao ni vipi ambavyo wanatarajia kufaidika zaidi kibiashara, wengine wakisema kwamba itakuwa kwa mara ya kwanza wao kuweza kumuona pengine Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa kaunti hii kwa pamoja, manake wamekuwa wakija lakini kwa shughuli tofauti tofauti, lakini kwa sasa watakuwepo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na pia kiongozi wa upinzani Raila Odinga anatarajiwa kuhudhuria kongamano hili ambalo litakuwa likifanyika na magavana 47, manaibu wao pia au magavana hao na pia mawaziri wa kaunti pamoja na mawaziri wa serikali kuu pamoja na maseneta ambao pia watakuwa wakihudhuria hapa. Kumbuka kwamba kutoka ugatuzi ulipoanza, hili ni kongamano la sita, na kila baada ya kila kongamano kumekuwepo tu na mambo ambayo ama malengo ambayo yameweza kuafikiwa, na leo hii tutakuwa tukizungumza na hawa viongozi ambao wanafika hapa ili tu kuweza kutayarisha ama kuweza kujua ni vipi ambavyo kaunti hii imejitayarisha. Watueleze pia wao wanaona ni vipi ambavyo pengine kongamano hili la sita litakuwa ni tofauti na kongamano hizo zingine ambazo zimepita hapo awali, na pia watakuwa wakitueleza je, wanahisi kwamba kaunti ya Kirinyaga ipo tayari kabisa katika kufanya kongamano hili ama kuweza kufanya kongamano hili. Kwa hiyo tutakuwa tukizungumza nao wakitoka katika mkutano wa faragha ambao utakuwa ukiendelea hapa, na pia tutakuwa tukielekea katika chuo kikuu cha Kirinyaga ambapo ndipo mambo yatakuwa yakifanyika, ndipo chuo hicho ndipo ama ndicho kitakuwa kama wanavyosema kwa kimombo center stage, manake kila kitu kitakuwa kikifanyika pale. Na kumbuka kwamba kongamano hili litakapokuwa likifanyika, wanafunzi katika chuo hicho bado watakuwa wapo shuleni.
Na
Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa kuangaliwa.
Karanja,
Lofty.
Na Karanja, shukran sana kwa ufaafu na umakinifu katika kutujuza atakayojiri, lakini swali moja ambalo wanajiuliza Wakenya wengi, nitakuwa mdomo kwa ajili yao, ni kwamba hili ni kongamano la sita, lakini mengi ya manufaa kutoka kwa makongamano haya hayajaonekana. Mfano ni kwamba sasa hivi kuna tatizo la wauguzi. Tunatarajia lipi jipya kutoka kwa kongamano hili kutoka Kirinyaga?
Naam, asante sana mwenzangu Lofty kuhusu swala hili la kuafikiwa kwa malengo ya kongamano ambazo zimefanyika hapo awali, na pia tukizingatia kwamba hii ni kongamano ya sita, ni kwamba katika kongamano hili la sita baadhi ya ajenda ambazo zimewekwa ama zimeweza kupewa kipaumbele ni swala la huduma ya afya kwa wote, na haswa hii ikija kwa sasa ambapo kama ulivyosema mgomo wa uuguzi waendelea kwa sasa. Tutakuwa tukiangalia na kujua na kutaka sana kujua na kuweza kuuliza maswali hata leo hii kujua ni vipi ambavyo baraza la magavana, Council of Governors, litakuwa likiweza tu kuhakikisha kwamba wanaafikia ama wanaweza kutekeleza mambo ambayo waliafikiana na wauguzi katika vikao ambavyo walifanya. Kumbuka kwamba mgomo huu wa wauguzi ulifanyika ama unafanyika baada ya maafikiano yaliyofanyika baada ya mgomo mwingine ulichukua zaidi ya miezi 5. Kwa hiyo tutakuwa tu tukiwauliza viongozi hapa iwapo wanaona kama kongamano hizi zina manufaa, iwapo wao wenyewe wanaona kama malengo yanaafikiwa, je, ni vipi ambavyo bado tunaona matatizo kuhusu sekta ya afya na matatizo mengine ambayo bado yanayakumba kaunti katika taifa zima. Lofty.
Na shukran sana Ibrahim Karanja, ikiwa ni udibaji tu ama utangulizi wa kongamano zima ambalo litafanyika mnamo tarehe 4 na 8 Machi. Sasa hivi ni maandalizi tu katika kaunti ya Kirinyaga, akitupasha mengi kongamano la sita, awamu ya sita. Magavana 47 wanatarajiwa kufika kule, lakini jipya ni lipi? Tutakuwa tunatarajia na kuangalia zaidi. Kwingineko tuelekee mahakamani ambapo aliyekuwa gavana wa Lamu Issa Timamy amepoteza rufaa ya kutaka kumng'atua mamlakani gavana wa sasa Fahim Twaha. Twaha sasa ndiye gavana wa kaunti ya Lamu rasmi baada ya mahakama ya juu kuidhinisha ushindi wake mapema asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa mahakama ya juu, makosa yaliyofanyika ni madogo sana kuweza kufutilia mbali ushindi huo. Hebu tupate mengi zaidi, manake si yeye peke yake ambaye anacheka, kunao wengine pia wamepatiwa ushindi na mahakama ya juu. Mark Namaswa yuko kule, amekuwa akifuatilia taarifa hii na atakuwa anatudondolea zaidi, haswa yuko tayari moja kwa moja, tujiunge naye kwa sasa. Mark, tueleze zaidi kuhusiana na ushindi wa Twaha na wengineo.
Wa gavana wa kaunti ya Lamu Fahim Twaha kusema kwamba ameweza kufanikiwa kwa njia halali na kwa mujibu wa katiba.
Naam, Matambo mwingine anayesherehekea leo kuhusu maamuzi ya mahakama ya upeo yani Supreme Court ni Omar Mwinyi wa chama cha ODM ambaye alikuwa ameshinda kiti cha ubunge cha Changamwe na kulikuwa na rufaa iliyokuwa inapinga kuchaguliwa kwake, lakini sasa tunajiunga naye Fahim Twaha ambaye pia amepata ushindi katika maamuzi ya mahakama ya upeo leo kuhusu kupinga kuchaguliwa kwake, lakini anajiunga nasi hapa kwa sasa kueleza ni vipi amepokea taarifa baada ya vita vikubwa katika mahakama kuhusu Kuchaguliwa kwake.
Na kesi hii inahusisha mpinzani wake aliyekuwa gavana wa Lamu zamani Issa Timamy, na ambapo mahakama leo imeweza kufutilia mbali kesi yake ikisema kwamba hakufuatia kuthibitisha au kutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba gavana wa sasa Fahim Twaha aliweza kuchaguliwa kwa njia isiyo halali na mapendeleo. Na kwa sasa gavana Fahim Twaha ambaye yuko nami sasa hivi tuweze kuzungumzia tu swala kuhusu hii kesi. Gavana, karibu sana. Niambie, sijui unajihisi vipi kuhusiana na uamuzi wa kesi hii yako ya leo?
Niko na furaha kubwa na nashukuru Mungu na kushukuru Mahakama Kuu na wakili wangu Bwana Morris Kilonzo kwa kazi yake ya bidii na dedication and hard work kupata ile matokeo tuliopata siku ya leo. Tunashukuru Mungu kutoka katika nchi ambayo iko na rule of law na mahakama ambayo si ya kushawishika na kubadilisha misimamo, lakini inafuata maadili ya sheria na mambo vile limetokea. Na ndio
Hebu gavana, tuelezee hii uwepo wa hii kesi kuanzia mahakama kuu hadi mahakama ya juu imeweza kuathiri utendakazi wako vipi?
Imeweza kuathiri kidogo, si kiasi kikubwa, lakini imeathiri. Siwezi kusema kama haikuathiri, maanake unashughulikia kesi na unashughulikia kutumikia wananchi, na ningependa watu wawe wakiangalia the bigger picture wakati wakifanya maamuzi kwenda kotini ama kutokwenda kotini. Umeenda koti ya kwanza umeangushwa, ya pili umeangushwa, hakuna haja kuvuruta mambo for such a long time. Kama kweli unawapenda wale wananchi ambao unataka kuwaongoza, ungewacha watu watumikiwe, wapate huduma.
Kwa sasa gavana, unaambia nini wenyeji wa Lamu na pia unamwambia nini mpinzani wako mkuu Issa Timamy?
Naomba tuje tufanye kazi pamoja, tuendeleze maisha ya watu wetu kama vile Rais na Mheshimiwa Raila walifanya handshake, hata sisi tunaweza kufanya handshake kule county tukafanya kazi pamoja. Ikifika time ya kura, kila mtu anakuwa na uhuru wake kusimama tena na kama ni kupingana, tupingane on issues, sio mambo ambayo ni si ya muhimu kwa wananchi.
Ama kweli huyu amekuwa ni
Naam, huyo amekuwa ni gavana wa Lamu Fahim Twaha akieleza kufurahia kwake kuhusu swala la ama uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kuchaguliwa kwake, na kwa sasa anasema kwamba ni wakati wa kuenda kuchapa kazi katika kaunti ya Lamu. Naam, tukisonga mbele kuhusu na maswala ya rufaa katika mahakama ya upeo ni kwamba hapo kesho tunatarajia kwamba rufaa iliyokuwa ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa Homa Bay yani Cyprian Awiti itasikizwa kesho na tutapata maamuzi kesho kuhusu swala hilo. Kwako Matambo.
Asante sana Mark Namaso akiwa anafuatilia masuala ya mahakamani kuhusiana na rufaa zilizopelekwa kupinga chaguzi mbalimbali. Itakuwa tunapata mengi zaidi haswa katika taarifa zetu zinazofumuka kwenye mida inayofuata. Mtazamaji, kama alivyoarifu pale Mark ni kwamba mwingine aliyecheka mahakamani hii leo ni mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ambaye ushindi wake vilevile uliidhinishwa. Hii ni baada ya mwaka jana mpiga kura mmoja kwa jina Mahamud Ali kupeleka ombi mahakamani katika mahakama ya Mombasa kutaka kumpinga, lakini akapoteza na kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 8. Leo amepata tena ushindi ule. Mtazamaji, tunakupeleka sasa kufuatilia taarifa ya waziri wa elimu Ambassador Amina Mohamed ambaye mapema leo amezindua mpango wa kuweza kuwateua na kuwachagua wanafunzi ambao wanafaa kujiunga na vyuo vikuu kote nchini. Mchakato huu unafaa kwenda namna gani? Hebu tusikize.
Ministry is now ready to start the placement process of the 2018 KCSE candidates through the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service, KUCCPS. And ladies and gentlemen, based on the 2018 KCSE results, 651,189 candidates qualified for placement to tertiary institutions at various levels under government sponsorship. Of these, 90,744 attained a mean grade of C plus and above, meaning that they are all qualified to join local universities. I wish to announce that all the candidates who scored C plus and above in the 2018 KCSE examination will be selected for admission to degree courses in both public and private universities. I actually don't know whether I should repeat that because I've seen articles that say otherwise. But further, 121,288 who scored C plain and C minus in the 2018 KCSE examination are all eligible for placement in diploma courses in tertiary TVET institutions under the government sponsorship program. In addition, 244,436 who scored D and D plus in the 2018 KCSE examinations are eligible for placement in craft certificate courses in TVET institutions. To guarantee that we will not drop off any candidate, Who sat the 2018 KCSE, all 194,721 who scored between E and D minus in the examination are eligible for selection to artisan courses in the existing 800 vocational education and training institutions. I wish to announce that the government has enhanced financing to higher education, as clearly attested to by the Kenya shillings 13.5 billion spent by HELB on learners in the sector this financial year. Currently, HELB is funding students in 74 universities and 130 TVET institutions. Government is looking for resources for enhanced enrollment into TVET institutions across our country. I therefore encourage more KCSE graduates to apply for admission to approved Ministry of Education TVET institutions. The ministry is determined to enhance enrollment into STEM subjects as part of the efforts to build capacity to deliver the Big Four agenda. Further, the TVET courses will produce the competencies needed to transform our country into a newly industrialized middle-income economy. To ensure that we do not lose time in the selection process, I have this morning directed KUCCPS to open its online application system for this exercise. This online application system will continue until Saturday, February the 23rd, 2019. I'll repeat that. In order to not lose any time in this selection process, I have this morning directed KUCCPS to open its online application system for the exercise. This will go on until Saturday, February 23rd, 2019. I therefore invite all KCSE examination candidates who wish to revise their choices for degree, diploma, and certificate courses for government sponsorship to proceed with the exercise as soon as the portal is open. The aim is to ensure they realign their selection with the performance in the KCSE examination and take care of any change in their new career interests. Those who do not complete the application process in school should also use this opportunity to apply. After the revision, the placement service will process the applications on merit.
Na mbali na masuala ya elimu, mtazamaji, tuelekee katika majengo ya bunge ambapo kamati ya leba na huduma kwa jamii ya bunge inakutana sasa hivi kuzungumzia masuala ya afya na haswa swala ambalo linaingilia wauguzi, ambapo mgomo leo ni siku ya tatu. Tuvuke kule moja kwa moja tufuatilie kinachoendelea katika kamati ile ya bunge.
So the question is, why are the nurses of this republic being discriminated? Yeah. I mean,
No, thank you. Thank you for the information.
yeah.
We want to see all the documentation, but you have all the correspondence that has been made between the institutions. But we must bring a stop to this institutional. Huh? I'm saying we must bring a stop to that institutional conspiracy, for whatever reason, because it cannot be, unless the SRC Act itself says something different, and I'm not aware of, but it cannot contradict the Constitution.
To the Constitution.
And if it does, it is null and void to the extent of that contradiction. They cannot use that then to stop what you've already agreed upon with this institution. So maybe that argument is true, that some of these funds could have been diverted to other uses.
Been diverted.
So they have another question, that's embezzlement of funds and mismanagement.
That is another issue. But for us, you see, what's important right now is that the strike must stop. Yeah? And I want to give you the assurances, even to your unions, your branches, that with the Senate on your side, we'll be able to make sure that all these CBAs are implemented. Because the CBAs are collective bargaining agreements that are signed between the parties. Yeah? And there must be good faith. There cannot be bad faith that, oh, we have first agreed at the national level. We've been in meetings. I'm sure these were many meetings that led to this over months, 5 months. So you meet for 5 months. You agree. When it comes to implementing it, somebody from COG writes a letter saying, oh, no, you need to go talk to your individual counties.
No, we can't.
Then when the county wants to engage, oh, SRC has not authorized us. Oh, we don't have a board. That is patent nonsense. We can't have that. And in all sectors, health, which is one of the big four agenda, And which is directly impacting on the lives of Kenyans.
Health.
You know, what do we tell the people of West Pokot, Kisumu, Taita Taveta, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Wajir, huh? Homa Bay, Marsabit, Nyeri today? I'm sure and I'm sure the media has probably done a spot check in those hospitals. People are ailing. But because institutions want to play games around, yet county assemblies have budgeted for this money. I confirmed with Nairobi County Assembly. The money is factored in the budget. All of these counties have factored the money into the budget. They have said, yes, we want to pay. Then somebody tells you that, oh, Treasury has not gotten an authorization into the system. In fact, some counties want to pay with manual vouchers. Are you aware?
In fact, Machakos initiated by manual voter, yes, and then they translated to payslips in January.
Some counties want to pay with manual. Machakos County. No. No, we can't allow that, members.
No, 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 no.
Members, you can't allow that as a Senate. I think what we must do, first of all, I commend the counties that have even used those methods. And when they come to the finance committee, don't surcharge them for using manual vouchers. Because when other people are putting roadblocks, technicalities, not to pay our nurses, it's really unfair. It's completely unfair. Why are nurses being treated differently from how doctors are being treated?
Yes.
That's what we
Surely, or other categories
during the doctor's issue, the issue of accountability, sustainability, fairness, and equity were not asked. But for us, now the SRC rights to ask for counties to prove their fairness and equity.
Sorry, sorry, sorry.
And yet,
to prove fairness and equity.
In terms of what?
there were, in terms of the payments of the allowances.
Their salaries, their allowances.
And these allowances are purely for nurses. And when you pay the nurses equal amount, that is equal pay for equal work done.
Yeah.
And those, then there is fairness and equity to the nurses, not to any other person.
Principles of labor. Are we talking about the 20,000?
And yes, yes, to pay a nurse.
Whether that is fair to pay a nurse 20,000 shillings?
That's what SRC is asking.
Whether it is equitable to pay a nurse.
My goodness.
Why is it they are belittling your work or what?
Bring the letter.
For what?
Bring the letter.
Let me see.
The most
Through the SRC.
The counties, before they pay,
Sasa.
with regards to other cadres
Chairman, how?
Sasa
of
Salama.
super
What?
Mambo.
we can't understand.
FP future president. Oh.
Whether,
But the notion from the Council of Governors is that if the nurses are paid these allowances,
Yes.
yeah.
other cadres will also come up to demand for the same allowances. But remember, this is a unique allowance to the nurse because other cadres do not wear uniform. It is the nurses who wear uniform.
Mm.
Uniform allowance.
Yes, sir.
Chair, I think I want to
Other cadres do not operate on nursing service allowances. It is the nurses who provide nursing services, not any other cadre.
Mm.
So how is fairness and equity coming in between the nurses and the other cadres?
Mm-hmm.
It doesn't arise.
Chair, I want to say this very clearly. The nurses of this country are highly underpaid.
Yes.
That's the truth. If you compare the doctors' fees and the nurses, like I had a bill personally, it was a private hospital, but it actually shocked me.
You should not be
The doctor's fee was 52,000, the nurse's fee was 900 shillings.
Where is it?
Yet I was spending more time with the nurse.
Yes.
You know, really, not the doctor.
Than the doctor.
In fact, nurses are the ones who train the new doctors.
It's unfair.
Yeah.
Then when they become whatever, they start looking down on the same nurses.
Registrars.
We must protect the nurses of this
Yes.
Go to maternity.
country.
There's no doctor who knows anything in maternity, delivery or anything.
Okay.
It is the nurse. Go to theater. Operations mainly are guided by the nurse because the nurse has been there day in, day out. The doctor comes from internship being trained by a nurse.
Let me give
And you work for over 12 hours.
And then you
And then 20,000 is a lot of money.
a direction.
no,
Yes.
Chair,
fairness and equity.
Order, order, members. Order.
Chairman, your chairman,
Order, order, order. Order, Senator Mutula. You're out of order.
your labor committee
Order.
Eh,
Order.
must treat these nurses well.
Order. Yeah.
20,000 is still very little money.
money.
It's still low, but it must be implemented.
Yeah, those are sitting allowances for a member for a week.
It must be implemented. I think for us, just to give direction, because you must make progress.
Mm-hmm.
And welcome Senator Nandi, who is the chairman of legal.
Chairman, legal.
Just I will give you an opportunity. I'm not closing the meeting yet.
Yes. It's just welcome.
I want to give us direction, because you know we can have this banter for the whole day, but we need to give direction to the country.
Uh-huh.
And first of all, to these 22 governors and counties.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We are inviting Not even inviting now, what do we call it?
We are summoning.
Summoning.
Yeah, that's the correct word.
This must be because it is urgent. Yeah, not because they've ignored an invite, but because it is urgent.
Yes. Urgent, yes.
I direct that this Friday, 10 a.m., we must sit with the Union of Nurses, the Council of Governors, the National Treasury, the SRC. Who else do we need?
Ministry of Health, yeah.
Ministry of Health. Yeah. In as much as the Ministry of Health as well. On this Friday. Yeah, and they must give a compelling reason why they will not attend or send representatives if they cannot. But we've given them sufficient notice, and I'm sure they're also watching. They must come. So that we unlock it. Number two, because of the disposition that COG has taken, yeah, all of these counties must be invited. Yeah?
The 22.
Let me name them for you, for clarity. West Pokot, Kisumu, Kisii, Taita Taveta, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Wajir, Homa Bay, Marsabit, Nyeri, Garissa, Samburu, Kirinyaga County, Embu County.
Na mtazamaji, ni mwenyekiti wa kamati ya bunge la Seneti Johnson Sakaja.